Ya ulingo, tumsikilize referee.
Nisikilizeni mimi, sawa? Naomba mimi mtii sheria zangu. Boxing, boxing, usimpige mwenzako chini ya belt. Mwenzako akidondoka usimpige, nenda neutral ni hesabu. Ukikaa nyuma yake sio hesabu. Atazidiwa nitamuokoa. Natakia mchezo mwema. Tatu.
Match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Ajemi ni Southpaw ambaye anakwenda kucheza dhidi ya Mzengela ambaye yeye ni Orthodox kama unavyoona hapo Gilbert. So ni fight ambayo inahusisha mabondia wawili ambao wanacheza kwenye stance mbili tofauti.
Na huwa kuna ugumu kweli kweli hapo Ibrahim Class, eh?
Yeah.
Mnacheza na stance ambayo ni tofauti.
Ajemi ni bondia ambaye anapiga ngumi, yani ana ngumi nzuri sana.
Haya, Mwinyi ni kama Mwinyi Mzengela ni kama anaweza kukutana na mtihani ambao hakutegemea kwa dakika chache ambazo, sekunde chache ambazo pengine zimepita kwenye raundi hii hapa ya kwanza. Mtihani mgumu sana ameupata kutoka kwa Ajemi Amani.
Ya. Na vile Ajemi ni bondia ambaye ni mzuri, alafu lakini mwisho mwisho kidogo huwa upepo unamsumbua, lakini sio sababu hey, bwana akapiga left hook nzuri sana.
Ndio right moja ambayo imefika.
Ilikuwa right nzuri sana, right nzuri.
Ya.
Na ni kama ilimshtua hivi
Right nyingine amepokea
Na Mzengela kayumba.
Mzengela.
Ajemi. Ajemi naona ameamua kumpa mtihani mzito sana Mwinyi Mzengela, lakini Mwinyi ameweza kuhimili right zote, right huku ambazo zimeshushwa, lakini bado pengine hii kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, KO je itapatikana? Acha tusubiri, angalia way ile,
Na kwa kuwakumbusha Watanzania kwenye fight ya Mlimani City ambayo Class alicheza kwenye main card, huyu Mwinyi Mzengela alicheza dhidi ya Sabal J kutoka India na alipigwa knockout mbaya sana ile siku.
kumbuka ile.
Ya.
Naam.
Haya, pengine isije ikawa nyota yake hiyo, hatukuombei hivyo bwana Mwinyi.
Na Ajemi anaonekana na punch. Mwinyi Mzengela kidogo naona akashtuliwa kidogo, kwa hiyo yuko kwenye mchezo sasa hivi, kwa hiyo bwana uko ulingoni hapa kwa makini.
Haya, Mwinyi Mzengela huyo ambaye bukta yake kama ya gold hivi, lakini mwenye bukta nyeusi ni Ajemi Amani. Angalia kwa utulivu, tayari akiwa ameshamshtua shtua mbili tatu Mwinyi Mzengela, kisubiri kuangalia katika pambano hili nini ambacho kitatokea. Pambano la round 8, je, zitafika huko ama zitaishia njiani? Kama bado wanaendelea kusomana hivi, zile chache kama zimetosha. Nilikuwa nahisi kama Ajemi ataendelea kumpa pressure zaidi, lakini naona kama ametulia Aidan.
Yeah. Of course amekuwa mtulivu Ajemi. Amekuwa mtulivu sana na hata ukiangalia punch zake anapotupa amekuwa akitupa kwa utulivu. Sasa hiyo jabu yake, southpaw jabu yake ambayo amekuwa akitumia sana kwenye hii round mpaka sasa hivi.
Haya, tuone
Na Ajemi, yani Ajemi Mwinyi Mzengela anakuwa kidogo anakuwa yuko moto. Kile kidogo naona kaingia kwa style kidogo, ile ngumi ya kwanza imemshtua. Na Ajemi vile ni bondia ambaye anaingia na moto, lakini jinsi round zinavyoenda anazidi kusizi. Hapa ngoja tuangalie labda round labda anakuwa ka train vipi? Watu muangalie jinsi inavyoenda mpaka mwisho.
shone hapo, body punch zikafika.
Lakini dakika 0 karecover vizuri, na vile vile pia naye Ajemi naye vile vile kidogo
Rangi ya gold na stripes ambazo ni nyeusi pembeni, na kwenye blue
Angalia
akutana nazo ile, unaona piga right hook nzuri sana.
corner ni Ajemi Amani, yeye akiwa amevalia trunks zake nyeusi zikiwa zina michirizi nyeupe.
right moja aisee, Mwinyi anastahili pongezi kwa namna ambavyo ameipokea na kuvumilia.
Yote haya yanaletwa kwenu pamoja na Cape
Yeah,
Ya
Sports ambao wanakuambia Forever Sports,
ilikuwa right nzuri sana. Yaani kama
ya
akiwa pia pamoja na Cape Media
Ajemi angefanikiwa kuipandishia ngumi nyingine.
angerudia ya pili.
tukiwa na
Acha tushuhudie raundi ya pili na kitu gani hasa cha kushuhudia pamoja. Haya, raundi ya pili hiyo, Mwinyi Mzengela dhidi ya Ajemi Amani, pambano la raundi ya 8. Raundi ya pili sasa, bado anatazamana. Mwinyi Mzengela amejaribu, anamwangalia, anamwambia wewe vipi, twende.
Ya, na Mwinyi Mzengela Ajemi naona hataki zile purukushani za footwork kukimbia kimbia zile, naona yeye ukicheza hivyo unamsumbua, unampa wakati mgumu. Wewe kakutana nyingine left hook nyingine, right hook nyingine. Mwinyi Mzengela
Sura yake anaiacha wazi sana Mwinyi Mzengela kiasi kwamba anaweza kawa amemrahisishia kazi ya Ajemi Amani wakati anaenda kushambulia Aidan.
ya.
Wakati anaenda kushambulia, ukimwangalia Mwinyi Mzengela anaacha sura yake wazi mno, yani kwa tafsiri ya kwamba jabu yake, not jab, gadi yake haikai pale ambapo anastahili.
Yeah, gadi iko chini. Sasa pengine labda na anayaamini macho yake kwenye kuziona punches na kupisha labda. Kwa sababu mara nyingi mabondia ambao wanakuwa hawatumii gadi ya juu wanakuwa wana macho mazuri kwenye kuona na wanakuwa wana movement nzuri za kichwa na mwili katika kupisha. So kama unajiamini una hivyo vitu, Gadi ya juu haina maana kwa sababu sometimes pia gadi ya juu kama inazuia kuona vizuri.
Hiyo hapo tena wako kwenye close range au kwa ukaribu zaidi wa wote, lakini wamerudi kwenye kuachiana nafasi na jab zikitumika. Angalia hapo.
Ya, naona Mwinyi Mzengela kaja kamwa kujaribu kidogo kwanza, apime moto wa Ajemi kwanza, anajaribu kuforce kwanza, kaforce kidogo, katulia. Sasa anazidi kumsoma mpinzani wake, wanazidi kusomana.
Haya, ulisema kwamba Ajemi kadri ya muda unavyozidi kwenda anaweza kawa kama anapunguza kasi hivi. Je, leo itakuwaje?
Wewe tumwangalie train yake.
Tuone namna ambavyo.
Na jabu yake ya Ajemi sema anakuwa anaiongopa ipige, ingekuwa anapiga jabu nzuri ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu anapiga kama anaigusa fulani.
Yeah. Yeah, anaigusa.
Na lakini anategemea kwamba apige jabu, apige left right hook. Right yake right hook yake ina nguvu.
Haya, tuone wote wanatazamana hivi. Haya, kwa kasi hapo hapo wanarudishiana kila moja body punch. Hapo ni hatari zaidi ambako imekosekana.
Piga combination nzuri sana za tumbo.
Hiyo hapo right hook pia imekataa, imeenda hewani tu bure bure, lakini bado namuona kama Mwinyi Mzengela pia kama amerejea hivi kwenye mchezo, tofauti na ile raundi ya kwanza.
Na
Hakubali, anarejesha mapigo. Sasa ule mtihani ambao nilizungumza ameanza kuujibu au kumrejeshea majibu kwamba nimekugundua wewe, mbinu zako ni zipi, sasa tutaenda sambamba.
lakini Mwinyi Mzengela pia angalia left hook ya Ajemi, inaweza baadaye akakutana nayo bahati mbaya. Kwanza kwa sababu mengine.
Angalia hapo, itakuwa na kiamini zaidi kidevu chake ama la, kwa sababu haogopi
Na ni kidevu hicho ambacho kilikutana na punch kali pale Mlimani City na akashuka.
kuguswa.
Ikabidi madaktari waingie kumsaidia.
Aidani staki bwana wewe.
Ongezeka pale kwenda kumpa mali matatu.
Haya, tuone itakavyokuwa. Nenda kwenye raundi ya tatu, nini ambacho kinatokea? Huyo hapo Mwinyi maelekezo ameyapata sawa sawa, ambao amepewa na Dula. Angalia, angalia.
Naona Mwinyi sasa hivi anaenda moto.
Mwinyi amebadilika.
Na
Huyu hapo anashuka chini kidogo kumtafuta kwa karibu. Tupa wote kwa pamoja. Twende tupiane makonde, twende turushe punch. Angalia hizo. Mwinyi Mzengela angalie sasa, hii inaweza ikawa ni hatari zaidi.
Mwinyi angalia left hook ya Mwinyi. Angalia left hook, right hook inaweza kumnasa.
Sasa hapa ndo knockout inaweza katokea.
Yeah.
Mara nyingi knockout huwa inatokea kwenye mabadilishano ya ngumi kama hivi, kwa sababu ndo kipindi ambacho kila mmoja anakuwa anajifungua, anajiweka wazi.
Kistaili kama ya
Kwa hiyo mwenye timing nzuri inakuwa rahisi kwa kumpata mwenzake.
Haya, Mwinyi asije akawa kwa sababu
Mwinyi anakuambia leo mimi sikubali bwana. Lazima kieleweke hapo.
asije akawa kwa sababu kama umeniongezea kwamba
Ya, anapiga vizuri, anasukuma vizuri Mwinyi naye kapiga one two nzuri naye. Ya, anavyomjua Mwinyi kwamba kila round zinavyoenda anazidi kuja juu.
Na ni kweli alianza slow round mbili za kwanza, lakini round hii amechangamka kidogo ukiangalia mpaka sasa hivi.
haya tuone. Haya, Mwinyi Mzengela ni huyo mwenye bukta ya gold.
Na Ajemi naye jab yake naona imekufa tena, jab haifanyi kazi.
Yeah. Jabu imelala kwa Ajemi.
Ya, kwa Ajemi, ya, jab yake mara kwanza imeisha. Sasa inakuwa ni mbaya, anazidi kumsogeza adui jirani. Kwa hiyo
Na ni kama Mwinyi analifahamu hilo labda, na umeona kama ule uoga wala haogopi kwa namna yoyote ile. Na wakati mwingine mtu unaweza ukapima au kipimo cha kwamba hii punch ina uzito kiasi gani, kwa unamsogelea tuone kama itakupa madhara ya namna yoyote yale. Angalia left moja ambao alikuwa ameitupa. Haya,
Na pia kama nakumbuka Ajemi asacheza na nani, na Shabani Kaoneka. Kuna Shabani Kaoneka akampa Mwinyi Mzengela sumu kwamba mimi nilimpiga hivi Ajemi, kwa hiyo twende nikupandishe ndugu yangu.
second wake alishacheza naye na alishinda, kwa hiyo asimuangushe.
Alishinda.
Shabani Kaoneka bondia huyo.
Naona sasa hivi wamerudi kwenye mchezo ule wa mwanzo wa kupeana nafasi na kila mmoja kubox kutokea mbali. Lakini bahati mbaya hakuna hata mmoja ambaye amekuwa akijaribu kutumia jabu yake kwenye huo mbali ambao wamepeana mpaka sasa hivi.
Nakiona kabisa wanafanya kama wanapumzika, tena anapigana afu baadaye wanapumzika. Tena zinaanza zishambuliwa tena hapo, wanavuta pumzi kila mmoja. Kwa hapa kwa moja la pumzi nyingi hapa na kuna mforce mwingine ambaye kapoa.
Yeah.
Haya, wakiwa karibu, naona bora tupumzike tu, mwamuzi aje kutuambia bwana tu box au tupigane, tucheze mchezo.
Unaona Ajemi kama kashapata tatizo kichwani pale. Kama kachuniko pata mchuniko kidogo.
Na
Pambano hili linaletwa kwa udhamini mkubwa wa Kemon Sports, wakikwambia Forever Sports, lakini Kemon Primary School, Kemon Hotel, Clouds Media Group,
Angalia maelezo hayo bwana, wewe sikia right hook piga pale tuone hiyo hapo, ikakataa hiyo
nadhani hapa ndo alipogongana nafikiri.
Clothes, lakini vile vile Bright Technologies, bila kusahau Robbie Wana Pharmacy, na vile vile ikirushwa live kupitia Azam TV.
hapo ndo kwenye kugongana kwa kichwa. Tuangalie left ilienda.
Box.
Bondia ni afya, ukiwa na afya njema basi ujue utapambana vizuri.
Ya.
Afya yako ikiyumba huwezi kufanya lolote lile. Nini hii?
Stop, stop, stop. Box.
Haya, twende kama wanaanza kwa speed ndio huo hapo.
Naona Ajemi anatumia nguvu nyingi bila mafanikio.
Na Mwinyi
Na hiyo inampelekea kuchoka.
Mzengela amekuwa mzuri pia kwenye kukwepa papo kwa papo
Stop, stop, stop.
Ya.
na kushambulia,
Stop. Stop, stop.
Na kitu ambacho nimekiona kwa wote wawili wanapoamua kuchezea karibu kama hivi na kubadilishana punches, wote wawili hawana timing nzuri.
Sio ndio pasuana, ndio mtapasuana. Hivi ngumi gani mnashindana ngumi vipi? Wewe mwenye angalia inua kichwa juu, piga ngumi hapa. Box.
Ya.
Wote wawili hawana timing nzuri, ni kitu ambacho unakihitaji sana pindi ambapo mnaamua kubadilishana punches, lakini bahati mbaya Mwinyi Mzengela timing yake sio nzuri, Ajemi pene timing yake sio nzuri, ndio imekuwa ni ngumu kila mmoja kumpata mwenzake kwenye target.
Naye ana target. Ya.
na miongoni mwa maelekezo ambayo amepewa na referee kwamba sasa sio mnasogea sogeana sana,
Naona sasa hivi wote kama wanacheza style moja, lakini yani ambazo style ambazo kila mtu za kukosa.
na
Lakini Ajemi angerudi kwenye jebu yake kidogo angempa Mwinyi Mzengela kidogo tabu, lakini jebu yake imekufa nayo tena. Atakuja naye kukutana light nzuri ya Ajemi.
Break.
Nataka kumbatia kwanza kidogo, apumzike kidogo.
Break. Break. Hatua moja. Break, box.
tana right ya moja kwa moja au straight punch hiyo.
Ya.
Angalia pengine sasa hapa yule ambaye atakuwa na tanki ambayo limetosha inaweza ikampa manufaa zaidi. Ishaanza kuona dalili za watu kama wanakumbatia kumbatia hivi, ujue mambo ishaanza kuwa magumu,
Ya.
mambo yameanza kuwa magumu, lakini bado ngumi imenyooka. Acha tuone, je, itakuwa imenyooka kwa namna gani au kwa nani? Ni kwa Mwinyi Mzengela ama Ajemi Amani?
Break, break, break.
Ajemi Amani huyo mwenye bukta nyeusi, Mzengela ni huyo ambaye gold.
Box.
Angalia hapo.
Break. Break.
Yaani nilichokiona wote wawili sio wazuri kwenye kulenga target, yani kulenga target.
Na. Ya.
Ukiangalia, yaani tungekuwa tunatoa takwimu, idadi ya punches ambazo hazikufika ni nyingi sana kwenye hii fight, kwa sababu wote sio walengaji wazuri sana.
Stop, stop, stop.
Ya, kama Ajemi ni mpigaji mzuri wa tumbo, lakini juu anakosa.
Yeah.
Na kwenye tumbo kidogo anapiga kidogo vizuri, analipiga vizuri ila hajalipiga target inavyotakiwa mpaka Mwinyi Mzengela isikie.
Lamba kamba.
Yeah.
Naona jeraha tena lile limemletea shida eneo la juu.
Usimshike wewe.
Eneo la juu, na hii safari ni
Oh.
Dula huyo akiwa kwa pembeni pale kitoa maelezo huko huko alipo. Lakini sijauona mchezo wa Dula ndani yake.
Naambia bwana, kila kitu utalima ulichokipanda, utavuna ulichokipanda.
Haya,
Naona Ajemi amerejea kwenye jab yake. Anajaribu kucheza nyuma ya jab.
napata kumweka karibu zaidi kwa sababu anajua eneo ambalo amepata jeraha, kama
Yeah.
Mwisho wa round ya 4.
akiendelea kumsogelea inaweza kuwa ni hatari zaidi.
Bout inaendelea hivi sasa ni bout ya round 8, uzito wa super light.
Yeah, na lakini pia huwa tumekuwa tukiongea siku zote waamuzi huwa nawakumbusha mabondia endapo kama mnacheza watu wa stance mbili tofauti kama hivi, kwa sababu ya zile angles inakuwa ni rahisi sana watu kugongana vichwa.
Ajemi Amani yeye akiwa ametoa bukta yake nyeusi akiwa na michirizi nyeupe.
Angalia hiyo straight punch ambayo
Naona Ajemi alikutana na light kali sana.
ilifika moja kwa moja, unaweza kusema ni clean punch.
Yeah, ilikuwa ni right nzuri sana.
Tazama,
Ilikuwa right nzuri sana.
angalia na raundi tatu sasa,
Box.
kienda kwenye raundi ya tano, ndio wanatuonyesha nini hasa. Burudani itaendelea kama wanaosema Azam.
Lakini sasa hivi tunavyoona kabisa wanacheza round style, wanacheza style moja sasa hivi, kwa mtu mmoja anabadilisha mzee mchezo. Yaani style imeshakuwa moja, hakuna mtu mmoja aliyopiga jebu, hakuna. Kila mtu anataka kukutana wapigane tu katikati. Na wote target, wote wanakosa wote target.
Haya. Moja kati ya jambo muhimu kwa mabondia ni pamoja na kulenga maeneo ambayo ni sahihi. Ndio wanakuambia hapa Ibrahim Class kwamba kulenga
Ndio maana pad work, yani kupiga pad, yani unapopiga pad, pad inakuja kulenga.
Break, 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 break.
Ndio maana zile pad huwa zinakuwa na duara katikati.
Box.
Tafsiri yake ni kwa ulengaji wa target. Lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi naona wote wawili ulengaji wao sio sahihi sana.
siku moja ilikuwa imefika, lakini anapiga body punch pia wanabadilishana hapo.
Yeah.
Tena kwenye ukaribu zaidi wakiwa wamekaribiana mabondia wote na wakibadilishana makonde au punch.
Box.
Haya, bila shaka na ile glove,
Na Ajemi naye karudi kwenye mchezo wake mara kwanza tena kama hivyo alipiga jebu akatembea.
mwamuzi akiona ile gloves kwa ile
Anatembea kama hivi, lakini haoni ile southpaw jab yake ikiwa juu, yani hiyo jab iko chini. Lakini angekuwa mjanja kwa sababu tayari anaonekana sio mbaya chini kwenye miguu yake. Kwa yeye jab ingekuwa iko active, ingekuwa inamuongezea kitu kwenye kuscore zaidi.
Na naona kama vile Mwinyi Mzengela anakuwa anapata tabu hapa tena kale namkaribisha, asimkaribishe kama hivyo. Hapa tena anamkaribisha afike jirani Mwinyi Mzengela. Mwinyi Mzengela anataka afike jirani tupigane.
atakuwa amefikiria namna tofauti saizi na ya kucheza na Mwinyi Mzengela. Ukimwona Ajemi Amani anataka kama kudansi hivi, anadance kidogo, lakini ndio hivyo, kang'ang'ania mkono ule, we si uachi huu bwana, nisukuma bwana, ni push vipi?
Boxing. Hamna kulalamika, pigana wewe.
Oh.
Na kupiga hapo wakati nzuri. Double uppercut.
Tena nayo ile
Box.
bwana leo, ile ambayo ulikuwa unaisema Mwinyi Mzengela leo kawa nunda, anakuja tu huyo.
Na ni kwa sababu pia hakuna chochote cha maana ambacho kimetua kwenye kichwa chake.
Break, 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 break.
Ya sababu Ajemi amekuwa akimiss sana punches zake.
Ya. Na kama nakumbuka mara kwanza alianza alipigwa left hook, right hook ile, akawa akapoa, akawa ingii.
Sio mzuri kwenye kulenga. Yeah.
Lakini sasa naona kashaona kabisa labda Ajemi tena punch yake zimepungua, kwa anaamua kuingia kwenda kupambana nazo mbele kwa mbele.
Haya, tuone
Break, break.
ile alikuwa anafanya ni kama unamsukuma hivi au unataka kumpiga kwenzi. Sema kwenzi ni adhabu ambao wakati wadogo wadogo tumepewa sana. Ukifanya kosa lolote, ule mkono unakunjwa kama ngumi hivi, vidole viwili vya mbele vinasogea, afu unaambiwa leta kichwa chako hapa.
Mwisho ya tano kwenye
Hatari
Raundi ya tano hiyo, lakini ilikuwa ni raundi ya namna yake.
blue corner ni Ajemi Amani.
Pengine Ibrahim Class anaweza katueleza kile ambacho amekiona, ilikuwa ni raundi ya namna gani, ubunifu umeongezeka au bado mambo yamekuwa vile vile?
Tuko nao Kemo Online Sports, tuko nao Prime Primary School, Kebis Hotel, Golden Glow, Come to
Yaani sasa hivi anacheza kwamba anacheza bila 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 ni kwa
kwenye target. So umekuwa ni mfanano wa hayo madhaifu ambayo kila mmoja yuko nayo.
Last round. Boxing.
Raundi ya sita inaenda kuanza hapo, tuone itakuwaje, itakuwa vile vile. Naona hata jirani zangu hapa hawajavutiwa na raundi ya tano, mambo ni yale yale, watu wanataka tuone vitu vikishuka. Raundi 8 tunazisubiri, ikiwa ni raundi ya sita. Haya, je, ni Ajemi Amani huyo mwenye bukta nyeusi, Amani Mwinyi Mzengela mwenye gold hapo hapo. Haya, body punch ametulia tu, amemwachia mabwana, twende. Lakini vile vile kama Mwinyi bwana ilikuwa ni hatari sana.
na Mwinyi Mzengela akapiga snap uppercut nzuri sana za papo kwa papo. Sababu kategea akipiga juu akapiga chini. Pia akapiga juu.
Ajemi alijisahau wakati anashambulia, akaacha sura yake wazi.
Na Ajemi vile vile anapiga chini, angekuwa anapiga chini anapanda juu kidogo ingekuwa nzuri zaidi. Lakini akipiga chini tu anatulia kule kule chini, lakini angepiga chini apige juu.
Kipiga chini peke yake, tafsiri yake unampa uhuru wa kushambulia katika maeneo mengine, utakiwa mvuruge mtu.
Na
Yeah, uko sahihi.
Break, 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 break. Box.
Haya, mchezo wengi nao sasa hizi Mzengela ndo namna gani? Kama kamwachia tu, anamwachia bwana, wewe piga eneo la tumbo, labda analiamini pia tumbo lake zaidi, lakini angalia hapo kama mbinu zinakosekana, lakini najaribu. Hii nini tena?
One. Touch. Don't touch. Box.
Hii unaweza kuondoka kwenye mieleka. Ile michezo mingine nafikiri kwenye bara Asia kule nini sumo ile inaitwa Ile michezo ya kusukumana hivi na mtu anakotoa kwenye duara. Ndio kitu ambacho nilikiona hapo, lakini referee akawa janja akawaona akasema, bwana mmejisahau hapa, mko ulingoni, mnatakiwa mikono tu ione
oh.
ikitoka.
Kuna kitu
Ajemi katika kupiga body punch mbili na akapiga moja afu moja akamkumbatia.
Stop, unapiga. Boxing.
Haya,
Break, break.
kiruhusiwa hapo hapo, wanashambuliana hapo hapo, wanakuja wanapumzika tena. Aidan, furaha, unacheka nini? Kitu gani kinachokufurahisha?
Ushashuhudia majogoo akiwa anapigana. Zinapigwa hapo mnasikiliziana.
Unapiga afu unatulia kwanza.
Mkitulia tena mnakurupuka tena, mnaanza kupambana tena.
Zinaanza tena.
Na
Kile mchezo wa ngumi bwana una mambo yake. Sisi tunayoyaongea, lakini Ibrahim Class anaweza kaeleza akatupa kitaalamu zaidi. Kuna wakati unaweza kuwa huna la kufanya, mbinu zimekuishia.
ndio sometimes kama mtu unakuwa unakumbatia sasa, unakumbatia mpaka refa akija kuamua kidogo, unakuwa ushapata tena pumzi kidogo.
Mwisho wa round ya 6.
Kwa hiyo unamkamatia, unamkumbatia kwa sababu hiyo sio faulo.
Bauti hii ni bauti ya round 8 ambapo kwenye red corner ni Mwinyi Mzengela akiwa amevalia trunk zake za rangi ya dhahabu na pembeni zikiwa na michirizi
Unamkamatia mpaka akija refa pale kidogo ushapumzika, unamwachia, unaendelea tena hivyo hivyo, maji marefu tena, unamshika tena mpaka unamaliza.
Na bahati mbaya ni mchezo ambao hauna kutegea.
nyeusi, na katika kona ya blue sio mwingine ni Ajemi Amani akiwa
Yaani ukitegea tu shughuli unayo.
Tena akapiga kichwa kimoja, kichwa.
Angalia namna mambo yalivyokuwa hapo.
zikiwa na michirizi nyeupe pembeni.
Waligongana.
Hiyo hapo waligongana kwenye kidevu hivi pamoja na kichwa.
Captains wetu siku Rehema Thomas, lakini kumbuka kwamba vinywaji na chakula vinapatikana humu ndani.
Na Mzengela sio mtu wa kulalamika, kwa mtu mwingine angilalamika pale bwana.
Yeah.
Raundi ya 7 ikiwa imesalia raundi moja pekee kukamilisha raundi 8. Wote bado wanaonekana wanacheza mchezo ule ule. Ni raundi ya kwanza pekee ambayo tuliona pengine uchapa ule uharaka wa tofauti zaidi, hasa hasa kwa Ajemi Amani, lakini baada ya hapo imekuwa ni piga ni kupige, kila mmoja akichukua kipindi chake.
Ya. Naona Ajemi kidogo kaingia na staili nyingine nzuri. Kidogo Mwinyi Mzengela kidogo imempa wasiwasi Mwinyi Mzengela, ndio maana anakubana mgongo huko. Lakini Ajemi kwa anaingia fresh na jebu nzuri inatokea kulia.
Sasa muda wa kudensi umefika, unamkimbia na jabu unaondoka.
Ya. Na sasa hivi anaenda vizuri sana Ajemi. Hapo hivyo ingeendelea hivyo inakuwa vizuri.
Anatembea kutoka nje ya mguu wa mbele wa Mwinyi Mzengela.
Anampa wakati mgumu Mwinyi Mzengela, anampa wakati mgumu. Ya, anambana mguu wake.
Kwa sababu ukiwa unatembea kutokea nje, tafsiri yake ni kwamba unamweka ndani mpinzani wako.
Mwinyi kama ameshtukia anakata na yeye, hamna kukimbia, unataka kupitia wapi?
Yeah. Anaukataa huo mtego kwa sababu ukiwa ndani kuna baadhi ya punches unakuwa limited, hauwezi kuzitumia.
Ya. Kweli.
Kwa hiyo lazima utegue huo mtego umweke ndani.
Haya, tuone atafanikiwa kwa hii mbinu ambayo amekuja nayo Ajemi Amani kwa kutembea, lakini ujanja ambao ameuona huyo Mwinyi Mzengela naye anaangalia bwana, hapa huku utacheza we, lakini mimi nakulia timing tu hapa, kama hivyo, jaribu kutupa kidogo ile punch ambayo haikuwa na nguvu sana, lakini ilikuwa ni jabu ile watu waki.
Yes, imekuwa ni round ambayo tumeanza kuiona ile southpaw jab ya Ajemi ikianza kufanya kazi.
Ya.
Amekuwa akisnap, ana snap jab vizuri sana, ana score kwa jab.
Sasa hapa ni kuscore, hamna kitu kingine. Ukiona hivyo kwa bondia, kitu anachokitafuta ni kwamba ni
Yeah.
Ya, kupiga tu nzuri sana.
kutafuta alama
Right left combination nzuri sana kwa upande wa Ajemi.
Ya, rudia nyingine. Na kisha style hiyo Ajemi Mwinyi Mzengela anapata wakati mgumu sana.
hiyo. Tena bado Mwinyi ni kama
Safi, anatembea na jab.
Na
Anaiacha jab yake iwe mbele, anatembea nyuma.
sasa ingekuwa tena jab afu na wewe anashtukizia na right left hook ile ingekuwa nzuri sana. Anamsaulisha kwanza.
shangwe ni kubwa hapa Ubungo Plaza, watu wanaenjoy, watu wanafurahia. Bila shaka hata wewe ambaye uko nyumbani pia unafurahia, au wewe ambaye upo sehemu yoyote ile ukiendelea kufuatilia matangazo haya unafurahia. Ndugu zangu kutoka kule Zanzibar pia unafuatilia kwa kiasi kikubwa, mnafurahia burudani hii, tufurahi sana na maeneo yote yale ambayo upo, ama wewe ambaye unamiliki Azam Max kiganjani kwako unaendelea kufurahia na kupata burudani kubwa zaidi kupitia Azam Max. 10 daima damdam, kalia mabondia hao wakionyeshana umwamba.
Nimeona kwenye hii round Gilbert, tangu Ajemi alipoanza kutembea kutokea nje ya mguu wa mbele wa Mwinyi, Mwinyi anapata wakati mgumu sana.
Naam. Naam.
Anapata wakati mgumu sana sababu muda mwingi yule yuko ndani.
Ya.
Yuko ndani. So ukiwa ndani unakuwa limited. Yaani kuna baadhi ya punches automatically unakuwa huwezi kuzitumia.
Mwisho wa round ya 7.
Raundi ya 7 imekamilika, tukisubiri raundi ya mwisho ambayo itakuwa ni raundi ya 8, na pengine ile kumwachia nafasi au kukaa umbali mrefu na kuangalia namna gani ya kuscore imemsaidia pia kutunza energy yake.
Mapambano haya yanaletwa kwa udhamini mkubwa wa Kemon Sports, lakini wakishirikiana na sio wengine bali ni Kemon Pre and Primary School. Vile vile tunao Kenny's Hotel, tunao Go Label, Clouds Media Group, Bright Point Technologies, bila kusahau Ruby Panda Pharmacy.
Ya, na ndio mchezo mzuri. Ingeendelea toka mwanzo hivyo hivyo angempa Mwinyi Mzengela angempa wakati mgumu. Kwa sababu Mwinyi Mzengela akiwekwa mbali anashindwa kufanya maamuzi haraka. Kwa hiyo jabu inakuwa inampoteza kidogo mwelekeo wa Mwinyi Mzengela. Kwa hiyo nzuri sana. Kwa hiyo vizuri.
Na tukiruka live, mapambano haya yanaletwa kwa udhamini mkubwa wa Kemon Sports, lakini wakishirikiana na sio wengine bali ni Kemon Pre and Primary School.
Pengine ile kumwachia nafasi au kukaa umbali mrefu na kuangalia namna gani ya kuscore imemsaidia pia kutunza energy yake.
Vile vile tunao Kenny's Hotel, tunao Go Label, Clouds Media Group, Bright Point Technologies, bila kusahau Ruby Panda Pharmacy.
Ya, na ndio mchezo mzuri. Ingeendelea toka mwanzo hivyo hivyo angempa Mwinyi Mzengela angempa wakati mgumu. Kwa sababu Mwinyi Mzengela akiwekwa mbali anashindwa kufanya maamuzi haraka. Kwa hiyo jabu inakuwa inampoteza kidogo mwelekeo wa Mwinyi Mzengela. Kwa hiyo nzuri sana. Kwa hiyo vizuri.
Na tukiruka live kupitia Azam TV.
Mwinyi Mzengela pia amefanya kile ambacho kinahitajika, kile ambacho anahitaji kukiona kona yake na mashabiki wake kwamba usikae hivi hivi tu, ni muhimu pia kuscore.
Seconds mtoke ulingoni, seconds nje ya ulingo. Tunakwenda kwenye round ya 8 na round ya mwisho.
Angalia huyo anaondoka saizi, anakukimbia sasa, angalia wewe namna ya kumdhibiti asikukimbie ili ubaki kwenye mchezo wako ambao umecheza toka muda wote. Okay, wametouch gloves pale kwa ajili ya kuanza. Burudani inaendelea, round ya mwisho hii, round ya 8.
Ya.
Bado jab jab hizo umeenda tena.
Oh, kapiga left hook nzuri, right hook. Vimemkosa kidogo. Vinasa vizuri. Tujue sababu mengine.
Nimekuona umekwepa wewe Ibrahim Class.
Sio mchezo.
Aida ni yeye kama anataka kuinuka hivi, sema haikufika sawa sawa. Haya, Afari bwana, vipi bwana, hivi kama vita vya ng'ombe? Hapana, hamna kuinamisha kichwa hapa.
Ya.
Hapa unatakiwa upigane, unatakiwa upambane, unatakiwa upambane, unatakiwa upambane kwa kiasi kikubwa. Haya, twende tuone mambo yatakavyokuwa hapo. Hiyo hapo left yake ilienda, lakini haijawa na nguvu wala haijawa na madhara sana kwa Mwinyi, haijawa na madhara yoyote, na wakiendelea. Haya, mbona ni kama amebadilisha tena Ajemi mchezo wake, ni kama amerudi tena kwenye mchezo ule ule wa Mwinyi.
Yeah.
Naona kidogo pumzi kidogo inamsumbua. Kwa hiyo kuruka ruka hivi sometimes huwa na pumzi. Kidogo kidogo kama anaona kidogo pumzi inakuwa inasumbua kidogo.
Hiyo hapo imeenda
Left nzuri sana ya Mwinyi.
ya Mwinyi ilifika,
Yeah.
ilitua sehemu sahihi. Ajemi leo amekataa yale mambo ambayo alikuwa anayazungumzia Aidan kwamba yale yaliyomkuta sijui leo mpaka sasa bado yupo imara.
Yeah. Yani kwa sababu hajakutana, yani amekutana na Ajemi ambaye naye hana punching power kubwa kwenye mikono yake.
Ya.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Mwinyi kuweza kuzichukua na kumeza baadhi ya punches ambazo Ajemi amekuwa akifanikiwa kuzifikisha kwenye kichwa cha Mwinyi Mzengela.
Ya, kweli. Kweli kabisa.
Haya,
Yaani ni upungufu wa power na usahihi kwenye kulenga kwa upande wa Ajemi. Hana punching power kubwa, lakini pia sio mzuri kwenye kulenga target.
ukiwa una power basi jitahidi uwe na uwezo wa kulenga maeneo sahihi ili upate alama.
Kwa sababu ziko baadhi ya knockouts zinatokea kwa sababu tu ya wewe yani kuwa na uwezo mkubwa wa kulenga yale maeneo hatarishi ya knockout.
Haya, wote wanaanza kucheza kama na jukwaa hivi, wakati huyu ana dance mwenyewe anamwambia njoo. Haya, raundi 8 ikiwa inaelekea mwisho kumalizika na pambano lenyewe limekwisha sasa.
Na
Wote wanafurahia kwa mchezo ambao wamecheza, bila shaka yoyote wanazungumza kwa kiasi, bwana, sisi wote ni machampion, sisi wote ni watu hatari.
Mwisho wa pambano.
Kumbuka kwamba alipata kati kidogo au jeraha kidogo ambayo alipata juu ya jicho lake, lakini halikumzuia yeye kuendelea. Tazama mambo yalivyokuwa hapo. Kuanzia raundi ya mwanzo kabisa ilikuwa ni kubadilishana awamu kwa awamu. Mwinyi Mzengela pia amescore, lakini vile vile Ajemi Amani naye amescore. Sasa kazi kubwa ni kwa judges au score zenyewe zinasemaje au matokeo yenyewe, zile hesabu. Angalia hiyo, ilikuwa ni hatari sana. Right hook moja kwenye raundi ya kwanza ile, Dullah Mbabe akatoa maelekezo na bila shaka aliyafanyia kazi Mwinyi Mzengela.
ilikuwa raundi ya kwanza.
Angalia hiyo, piga na left hook na mpaka pambano linakamilika mpaka sasa hakuna KO ambao tulikuwa tunasema bwana labda kuna KO itaonekana, lakini hola.
Kumekuwa na upungufu mkubwa wa knockouts tangu
Na
Na sisi
tumeanza haya matangazo usiku wa leo. Fights zote zimekwenda kwenye meza ya majaji na kuwahitaji wao kutumia zile kanuni kuu nne katika kujudge pambano la masumbwi kuweza kuyatenganisha haya mapambano ambayo mpaka sasa tumeyashuhudia hapo UbungoPlaza Gilbert.
Haya, sawa, acha tumsubiri Wasiwasi Mabulambo ambaye atakuja na matokeo hapa. Huyu
Matokeo na mkononi kutokana na uamuzi wa majaji, ambapo jaji namba 1 yeye ametoa pointi 75 kwa 77. Jaji namba 2 ametoa pointi 77 kwa 75. Jaji namba 3 ametoa pointi 78 kwa 75. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision. Mshindi wetu ni kutokea kona nyekundu, Mwinyi Mzengela.
Mwinyi Mzengela akishinda pambano hili kwa split decision, lakini kama imemtoa hivi mchezoni, ukimwangalia sura yake Ajemi Amani kama amini kile ambacho amekiona. Rais wa TPBRC huyo hapo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.